Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، ونشهد أن نبينا وعظيمنا وقائدنا وقرة أعيننا وصنادنا وشفيعنا ومولانا محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بين يدي الساعة، من يطع الله ورسوله فقد رشد، ومن يعصهما فلا يضر إلا نفسه وسيجزي الله الشاكرين. أما بعد، فيا عباد الله، فإني أوصيكم كما أوصي نفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته، فقد فاز المتقون. يقول جل جلاله في محكم تنزيله: أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. Ndugu zangu, nakuhusieni nami nikihusia nafsi yangu, tumche Allah subhanahu wa ta'ala. Usia huu naukupeni ni usia wa Allah subhanahu wa ta'ala, na ni usia wa mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala, na ni usia wa waja wa Allah wao kwa wao wakihusiana wamche Allah subhanahu wa ta'ala. Mazungumzo yetu ya leo na hotuba yetu ya leo, tutakuwa tunazunguka kwenye istijaba lillahi wa lirrasul, kumuitika Allah subhanahu wa ta'ala na kumuitika mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, sote tumeumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye ametuleta katika sayari hii, na yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye ametuwekea sharia na taratibu za maisha yetu. Kama jinsi ilivyo wewe kwa uwezo Allah aliyekupa umeweza kujaliwa kununua chombo cha usafiri, ukakuta ndani ya chombo hicho kuna taratibu za kukuonyesha ili udumu na chombo hichi, hapa uweke maji, hapa uweke mafuta, hapa uweke oili. Na unaamini kabisa kuwa kwa taratibu hizi gari yangu itadumu, na hakuna siku hata utakuwa umetokewa na nini kuwa utachukua maji uende ukajaze sehemu ya mafuta, au utachukua oili uweke sehemu ya mafuta, au uchukue mafuta uweke sehemu ya oili. Unachozingatia ni taratibu za chombo ulichokinunua Kutoka kwenye maelekezo ya aliyetengeneza chombo. Sasa sisi tumeumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Allah katika kutuumba kwake ametuwekea taratibu na akataja mapungufu yetu na akataja maisha yetu na akataja kila tunalolihitaji katika maisha haya, na akatutahadharisha kwenda kinyume na hivi nilivyoweka, malipo yake yatakuwa ni hapa, na atakayekwenda kama nilivyomuelekeza katika maisha yake haya mafupi ya kidunia mpaka akaondoka, maisha yake ni hapa. Utaratibu huu ndugu zangu ndio unatulazimisha tuendelee kukumbushana umuhimu wa kumuitika Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa yale aliyetuletea ndani ya Qur'ani tukufu kupitia kwenye sunna za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika surati Al-Anfal, a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, stajibu lillahi wa lirasulihi idha da'akum lima yuhyikum, muitikeni Allah Subhanahu wa Ta'ala na mumuitike mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam pindi anapokuiteni katika yale ambaye ndani yake mna uhai wenu. Maneno haya kabla hatujataja upande wa pili, watukufu wa Islam, kila Muislamu aliye na imani ya kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuamini siku ya mwisho, akayasikiliza vizuri na kuyatazama kuwa muitikeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mumuitike mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa yale aliyokuleteeni ambaye ndani yake mna uhai wenu, utapata majibu ya kuwa nje ya kumuitika si kuwa Allah, nje ya kuishi maisha ambayo Allah hayaridhii, bila shaka kuna uhai ambao sio uhai. Kuna uhai ambao unafanana na mnyama na sio uhai wa kiimani. Katika aya hii, kabla tukiendelea aya nyingine, Allah anasema wattaqullaha ya uli albab alladhina amanu qad anzalna ilaykum dhikra, muogopeni Mwenyezi Mungu nyinyi watu wenye akili takasifu mlioamini. Kad anzalna ilaikum dhikra, tumekuleteeni Qur'ani iwe ni desturi ya maisha yenu. Kitendo cha kuishi nje ya Qur'ani, hamna mnachotafuta ila kuishi maisha ya dhiki, hamna mnachotafuta ila kuishi maisha ya tabu, hamna mnachotafuta ila kuishi maisha ya kuhangaika, na mkaondoka duniani la ilaha illa Allah imepotea ndani ya imani zenu. Kad anzalna ilaikum dhikra, tumekuteremshieni Qur'ani ambayo ukitaka kufanya lolote uilize Qur'ani itakusaidia nini katika jambo lako. Allah aliposema istajibu lillahi wa lirasulihi idha da'akum lima yuhyikum, muitikeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake katika yale aliyokuleteeni ndani yake mna uhai. Maana yake watukufu wa Islamu, imani haiwezi kukupa uhai kama wewe utakuwa unaishi bila kutekeleza yale ambayo yanaambatana na imani yako. Al-imanu ma waqara fil qalbi wa sadaqa bihi jawarih, imani ni ile inayokita ndani ya nafsi ikathibitishwa na matendo. Hivi unadhani ni kitu gani kinampelekea mtu anayependa mpira akaona starehe kuvaa jezi limeandikwa Rooney nyuma ya mgongo wake?
Awe unadhani ni nini kinachomfanya mtu akavaa picha ya Bob Marley na akatembea nayo na kifua mbele, anaona raha, ye ni mfuasi? Nini kinampelekea afanye hivi? Alafu wewe Muislamu, shiari yako wewe ni nini? Nini kinachokushinda wewe uonekane uko kifua mbele kutekeleza yale Allah anayoyataka na kuacha makatazo yake? Nini kinakushinda wewe? Unakuwa ni mfasi wa aina gani kutekeleza yale Mungu asiyotaka na huku nadai la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah? Allah akasema, wakati mnamuitika Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waalamu, na mjue na mzingatie, anna Allaha yahulu baina almar'i wa qalbihi, Mwenyezi Mungu huingia kati ya mtu na nafsi yake. Kwa matendo mabaya ulionayo akakutoa kwenye Uislamu akakuingiza kwenye ukafiri. Kwa matendo mazuri ulionayo ukadumu ndani ya imani ukafa katika imani. Na vile vile wanazuoni wakasema, waalamu anna Allaha yahulu baina almar'i wa qalbihi, na ujue kama Mwenyezi Mungu huingia kati ya mtu nafsi yake akafa ghafla. Kisha akasema waalamu anna Allaha shadidul iqab, wakati unayatekeleza yote hayo ujue kama Mwenyezi Mungu ni mkali wa kuadhibu. Sema wattaqu fitnata la tusibanna alladhina dhalamu minkum khasa, tahadharini haya maisha yenu ya dunia mnayoishi, tahadharini na mitihani Allah ataileta katika maisha yenu. Anasema la tusibanna alladhina dhalamu minkum khasa, mitihani hiyo haitowasibu wanaofanya maasi peke yao. Maana yake wanaofanya maasi wakiwa katika jamii ya Kiislamu wakaonekana kisha wasikatazwe, hii fitna ya maasi itawasibu na ambao hawakufanya maasi. Tukifika hapa, watukufu wa Islam, tunaona ahamiyatu da'wati ila Allah, ule umuhimu wa Muislamu kumwambia ndugu ya Muislamu, muogope Mwenyezi Mungu, hilo unalofanya halifai. Muogope Mwenyezi Mungu, hilo unalofanya kesho litakuletea balaa mbele ya Allah. Hii sera ndiyo sera ya serikali zote dunia nzima, kwa mtu analifanya lisilofaa hawezi kuachwa. Kwa nini hawezi kuachwa? Kwa sababu tumo ndani ya jahazi moja, anayetaka kutoboa atatuangamiza sote. Watukufu wa Islam, umuhimu wa kumuitika Allah Subhanahu wa Ta'ala una faida nyingi sana, lakini miongoni mwa faida hizo ni kupata utulivu wa nafsi yako. Jana nilikuwa nazungumza na shekhe wangu mmoja, ananiambia, kaulizwa swali, shekhe, mbona nyinyi mashekhe na maustadhi kazi yenu ni kuwalingania watu wa khera tu? Jamani, hii dunia nayo tunamwachia nani? Kila mkizungumza hamtaki kuonyesha kuwa na Waislamu na sisi tunastahili kupata dunia. Tumaliza kusali subuhi leo, nikamwambia shekhe wangu, umenisaidia. Huyo mtu aliyekuuliza anawakilisha mabilioni ya watu wanayemuunga mkono. Kweli hilo swali zuri, linapendeza, linafaa. Si tunaamini katika kumuitika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, dunia itakuja ijbaran, inataka haitaki. Tunaamini tena imani jazim, imani ya nguvu sana, kuwa Muislamu akimuitika Mungu, ukweli wa kumuitika, dunia itamfata, inataka haitaki, haina namna. Lakini kitendo cha kuacha kumuitika Mwenyezi Mungu katika hii dunia, utaishi kama mbwa koko. Hata kama watu wakutazama wataona una uwezo, wewe utaonekana kama mbwa koko, na mbwa koko atakuwa na thamani kuliko wewe. Kwa nini? Kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani tukufu, lilladhina stajabu lirabbihimul husna, Walladhina lam yastajibu lahum law anna lahum ma fil ardi jami'a wa mithluhu ma'ahu laftadaw bihi min su'i al'adhab yawm al-qiyamah wa bada min Allahi man lam yakunu yahtasibun. Katika sura Zumar, wale waliomuitika Mola wao katika maisha ya dunia wana mema. Neno husna halina alif na lam, ni nakira, limekusanya wema wote, wema wa dunia na wema wa akhera. Ukishamuitika Mungu utapata wema wa dunia na akhera, utapata utulivu wa nafsi yako, upata utulivu wa mambo yako, utapata utulivu wa akili yako, utaishi kwa raha, utaishi hauna wahaka, utaishi hauna wasiwasi, utaishi una matumaini kuwa mimi ninaishi, kesho nikifa najua nakwenda wapi. Utaishi unajua kama mimi ninaishi kama watu wengine, fulani alikuweko alikufa na alikuwa na uwezo, fulani alikuweko alikufa alikuwa na elimu, fulani alikuweko alikufa alikuwa na cheo. Utakuwa una wasiwasi, na hiyo ni husna. Kisha Mwenyezi Mungu anasema walladhina lam yastajibu lahu. Hapa ndiko kuliko majibu ya anayefikiria kuwa tupate science, tupate geography, hivi vitu vitakuja vyenyewe. Kwani sisi katika elimu hakuna mtu anaweza kutuambia chochote. Qur'an imekwisha maliza kila kitu. Soma kwa jina la Mola wako. Kinachosomwa hapa kikutajwa, soma kila kitu, umekataa kusoma uchawi tu. Anasema walladhina lam yastajibu lahu, na wale ambao wataamua kuishi maisha hawamuitiki Mungu. Allah anasema lau anna lahum ma fil ardi jamia, hata kama vilivyoko ardhini vyote vingelikuwa ni vyao. Yaani mfano mdogo, gari zote unazoziona express ikifika jioni zinakuletea pesa wewe. Majumba yote umepanga watu Mwanza, kodi utaletewa wewe. Mitumbwi yote inayovua samaki Victoria utaletewa pesa wewe. Mungu anasema laftadau bihi min adhabi yawm alqiyama. Watu hawa kwanza hapa wataishi kwa dhiki na tabu, na watatamani siku ya kiyama vitu vyote hivi wangevitoa ili wanusurike na adhabu, lakini haitowezekana. Faida ya dunia ni nini? Kama umepewa miaka 60 au 65 unatamani utajiri uliokuwa nao ungaliutoa ukanusurika na adhabu, lakini haitowezekana. Faida yake nini? Na si dini yetu sio dini ya udaruhishi. La, dini yetu ina taratibu ambazo zimewekwa. Hakuna Muislamu anaweza kuambia dini yetu inasema mtu asiwe na gari nzuri, la, asiwe na nyumba nzuri, la, asiwe na biashara nzuri, la. Wabtaghi fima ataka Allahu dara al-akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya. Yachukua yale Mungu aliyekupa kutafuta nyumba ya akhera. Imeanziwa akhera kabla ya dunia. Wala al-akhirah khairul laka min al-ula, akhera ni bora kuliko dunia. Mwenyezi Mungu anataka kusema utajiri ulionao kwanza ukupatishie pepo, ndio upate luqmatul aish, upate maisha yako. Elimu ulionayo kwanza ikupatishie pepo, uone kabisa kwa elimu hii mimi nitapata pepo, ndio utafute maisha ya dunia. Kwa nini? Kwa sababu maisha ya dunia ni ya kuisha haya. Wabtaghi fima ataka Allahu dara al-akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya. Usisahau fungu lako dogo la dunia, ni fungu dogo. Na kama hujui ni fungu dogo, mtazame mtu mwenye uwezo akifariki, jinsi anavyotolewa ndani ya nyumba yake na nguo anazovalisha, ndio utajua kama ni fungu dogo la dunia. Si chochote, si chochote, si lolote. Lakini kwa sababu ya hatutaki kumuitika Allah subhanahu wa ta'ala, shaitani kaileta dunia katika nafsi zetu, tukaiona dunia nzuri kuliko chochote. Kufanya maasi ndio maisha yetu, kufanya Mungu asilotaka ndio maisha yetu, dhulma ndio maisha yetu. Kwa hiyo mtu akizungumza habari za akhera anaonekana hana habari zingine huyu. Haiwezekani. Tena Allah akasema wabada min Allahi man lam yakunu yahtasibun, yatadhihiri kwa Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama mambo ambayo watu hawakudhani kama yatakuwepo. Yatawadhihirikia mambo Waislamu siku ya Kiyama ambayo hawakudhani kama yatakayokwenda kuangamiza ni hayo. Aya hii iliposhuka, masahaba radhiyallahu anhum akiwemo Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu walipata taabu sana. Mwenyezi Mungu anataka kusema nini? Sisi tunasali, tunafunga, tunatoa zaka, bado Allah anasema wabada minallahi man lam yakunu yahtasibun, yatawadhihirikia mambo kutoka kwa Mwenyezi Mungu ambayo hawakudhani kabisa kama yatakwenda kuangamiza. Ni nini? Wanasema tuna haja ya kusimama katika dini yetu tukimwitika Mwenyezi Mungu toka tunapoamka na tunakwenda kulala.
Uislamu wa rejareja haupo. Kuwa wewe unaweza kuwa Muislamu mzuri wa kusali sala tano na wewe ndio mlaji riba mzuri, hakuna. Kuwa wewe unaweza kuwa Muislamu mzuri wa kusali sala tano vizuri, lakini wewe huyo tena ndio una kimada, hakuna. Haya ni mambo ambayo unadhani wewe kuwa hayana matatizo. Bwana, mimi nafunga, dhambi yangu ni ndogo sana Sheikh. Tena Sheikh, dhambi yangu ni ndogo sana, kama na bibi mmoja tu, lakini mke wangu namtimizia na sina matatizo. Hili unalidharau ndio litakwenda kudhihiri mbele ya Mwenyezi Mungu kuwa wewe hukuwa Muislamu, ulikuwa unaishi Uislamu wa rejareja. Na hiyo ni moja katika sababu ambazo sheitani alimwambia Mwenyezi Mungu, nitawapendezeshea Waislamu maisha ya dunia, nitawasimamia mbele, nyuma, kulia, kushoto, mpaka watabadilisha yale unayotaka wewe, waishi wanavyotaka wao. Watukufu wa Islam, haya maisha tulionayo sote tunajua ni ya kupita, lakini kujua ya kupita si tatizo. Ni kama mwambie mtu wewe utakufa, yeye anajua atakufa. Kila mtu anajua atakufa, lakini kufa si tatizo. Tatizo unakufa namna gani? Unakufa na nini? Unakufa umefanya nini? Kufa ni kufa tu, lakini unakufa na nini? Kufa kwako kuwe kama mbuzi, akishakufa basi, haiwezekani. Kwa lazima umuitike Mwenyezi Mungu, utekeleze yale ambayo kwako ni kielelezo kuwa wewe una imani. Ndiye akasema wala tansa nasibaka mina dunya wahsin kama ahsana Allahu ilaika, usisahau fungu lako dogo la dunia, nafanya vizuri kama jinsi Allah subhanahu wa ta'ala aliyekufanyia vizuri. Maisha uliyokuwa nayo miaka 10 iliyopita sio ya leo, umebadilika. Kuna kitu Allah amekuneemesha, lazima umshukuru. Umri uliokuwa nao miaka 10 iliyopita sio umri ulionao sasa hivi. Hiyo ni neema, kama hauijui. Kuna watu walifika umri huo wakafa, wewe uko hai. Lazima ufike ili ulete ndani ya akili kuwa kuna neema ambayo Allah amekuneemesha. Anasema wahsin kama ahsana Allahu ilaika, fanya vizuri kama Mungu alivyofanyia vizuri. Na katika maisha ya Muislamu kufanya vizuri ni kumuitika Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wal asr innal insana lafi khusr alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an azim wa nafa'ani wa iyyakum min ayati wa dhikril hakim. Ya'murukum Allahu bima amarakum Allahu min ta'atihi fa'ati'uhu wa yanhaakum ma nahakum ma'siyatihi fala ta'suhu. Warju li wa lakum 'inda Allahi min thawabu wastaghfiruhu anni wa ankum wa an jami'il muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu as-salihat wal 'amalu bi ta'atihi tanzilu al-barakat. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu sadaqa wa'dahu wa nasara 'abdahu. Wa nashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu. بلغ رسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. صلى الله عليه وعلى آله الطاهرين وأصحابه الطيبين ومن سار على نهجه واقتدى واقتفى آثاره إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، فإني أوصيكم كما أوصي نفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته، فقد فاز المتقون. يقول تبارك وتعالى في محكم تنزيله: ألم يأن للذين آمنوا أن تخشى قلوبهم بذكر الله وبما نزل من الحق ولا يكونوا كالذين أوتوا الكتاب من قبل فطال عليهم الأمد فقست قلوبهم وكثير منهم الفاسقون. Mtukufu Islam, nikimalizia hotuba yangu, aya hii imeteremka mwaka wa 7 kwa itifaki ya wanazuoni wa tafsiri. Waislamu wakiwa ndani ya Uislamu wana miaka 7, aya hii imeshuka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawalaumu, anawauliza alam yani, kweli haijafika muda wote toka mmesilimu mna miaka 7 ndani ya Uislamu haijafika? Lilladhina amanu an takhsha qulubuhum lidhikrillah, wale waliosema sisi ni waumini haujafika muda miaka 7 wakasema kuwa tumuogope Mwenyezi Mungu, yale tunayoambiwa tubadilike, haijafika kweli?
Wama nazala min alhaqi, na hali ya kuteremka haki ndani ya Qur'ani. Imeshawaambieni Qur'ani ni maneno ya Allah, mmeambiwa halali na haramu. Miaka 7 hamjawa na msimamo wa Uislamu kweli? Wala yakunu kalladhina utul kitabu min qabli fatala alaihimul amad. Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume sallam, tahadhari Waislamu wasije wakawa kama Mayahudi na Manasara, Mayahudi na Wakristo waliyepewa kitabu kapita muda hawakupata maneno mengine, fatala alaihimul amad faqasat qulubuhum, wakapitiwa na muda nafsi zao zikaingiwa kutu, zikawa ni nafsi mbaya. Wakathiru minhumul fasiqun, wengi ni mafasiki. Ibn Abbas anasema aya hii imeteremka Waislamu wana miaka 7. Mwenyezi Mungu anawalaumu, hawajaonyesha msimamo. Bado Waislamu wanasali wanazini, bado Waislamu wanasali wanakunywa pombe, bado Waislamu wanasali wanafitna wao kwa wao, bado Waislamu wanasali wanafanya hili na lile. Miaka 7 haitoshi Muhammad, watu wako wameshakuwa sawa sawa. Subhanallah. Ukifika hapo unapata tabu. Mimi nina miaka 49. Ukitoa miaka ya utoto miaka 30 mizima, ukiniuliza nimefanya nini, sina katika Uislamu, sina. Wewe una miaka 50 utaenda kusema nini? Una miaka 60 utamwambia Mungu nini? Kipi ambacho katika Uislamu umeshafanya ukisomesha mbele ya Mwenyezi Mungu utasema nini? Aya hii wote walikuwa wameinama hivi. Naam Rasulullah, Mungu anasemaje? Anasema hatujaonyesha kama sisi ni Waislamu. Ndiyo, miaka yote 7 hii Mungu analaumu, kwa nini mko hivyo? Kwa nini bado mtu anachelewa sala ya jamaa? Kwa nini bado mke wake hajafikia pahala akavaa hijabu ya sawa sawa? Miaka 7 yote imetosha, ni mingi. Mimi na wewe tuna miaka mingapi katika Uislamu? Bado unafikira kuwa haya maisha ninayoishi ni mazuri tu. Shehe, sitaishiji bila kuiba. Shehe, itakuwaje bana? Mimi nataka nioe lakini mke wangu hataki. Mimi naishi na hawara, mke wangu anamjua, lakini nitafanyaje shehe? Miaka 30, 35 mpaka 40 ndani ya Uislamu. Subhanallah. Ndugu zangu, tutakwenda kusema nini? Utamwambia Mungu nini? Kama mtu kaacha kuiba kwenye mzani, kaacha mwezi wa Ramadhani, leo mzani kautengeneza, anaiba tena. Miaka zaidi ya 40 mtu yumo ndani ya Uislamu. Sisi tunakwenda kusema nini kwa Mungu? Wenzetu kama walilaumiwa wana miaka 7, sisi tunakwenda kumwambia Mungu nini? Na bado sisi tumezaliwa ndani ya Uislamu. Mimi wana kwambia shekhe, baba yangu Muislamu, babu yangu Muislamu, unaniona bana, lakini sina matatizo. Na bibi mmoja tu na mke mmoja. Basi. Haiwezekani. Hakuna Uislamu wa hivyo. Hakuna Uislamu wa hivyo. Hakuna mambo ya kupeana matumaini ya uongo. Hayo hayapo. Fa amma man tagha wa athara alhayata ad-dunya fa inna aljahima hiya almawa. Hiyo ni athara alhayata dunya. Ukaipenda sana maisha ya dunia, ukajiona lazima na uwe up to date. Ukimwona mtu ana gari lazima uibe mpaka upate gari. Ukiona nyumba nzuri lazima udhulumu mpaka upate nyumba nzuri. Athara alhayata dunya. Hiyo ni athara alhayata dunya. Athara alhayata dunya inakuziwia istijabu lillahi wa lirasuli. Lazima ikuziwie usimuitike Mwenyezi Mungu na mtume wake. Lakini hii dunia utaifanya nini? Dunia fani inakwisha tu hii. Pata utakachopata, utaenda wapi? Utakuwa nani? Utakula kilo ngapi? Utavaa nguo ngapi? Utaishi nyumba ngapi? Ama man khafa maqama rabbihi wa naha nafsa anil hawa, atakayeogopa kusimamishwa mbele ya Allah akaziwa nafsi yake na matamanio ya dunia tu, hakuna kitu kingine. Matamanio ya dunia ndio yanatufanya tusimwitike Mwenyezi Mungu. Kila mmoja anaambia nafsi yake, mimi sijui nitafanyaje. Lakini shetani anakuja kukwambia hiyo dhambi ndogo sana. Hiyo dhambi gani bana? Kuna watu wana madhambi bana. Dhambi gani hiyo bana? Wewe endelea tu. Amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Atakisimamishwa mbele ya Allah, unahofia kusimamishwa mbele ya Allah. Mtume sallam kasimama pembeni, uambiwe matendo yako, uonyeshwe uliokuwa unafanya. Lazima uiziwe nafsi yako na matamanio ya dunia. Ndugu zangu, hii dunia si yetu, tutamalizana bure tu, si yetu. Na sisi hatuwezi kuiga makafiri. Sisi tuna utaratibu, tuna maisha yetu Mungu ametuwekea. Hatuwezi kuishi kama makafiri. Tunahalalisha halali na kuharamisha haramu, ndiyo maisha ya Muislamu, hakuna zaidi ya hivyo. Na kama sisi tunafanya na sisi haramu na sio Waislamu wafanya haramu, tofauti sisi na wao ni kitu gani? Nini sasa? Kanisame ndugu zangu, moyo tumekwisha. Malizie hadithi ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadithi al-Qudsi.
Mtume anasema lau kana libni adam wadi min dhahab, lau kana libni adam wadi min dhahab latamanna an yakuna lahu wadiyan. Lau kama mwanadamu engepewa bonde la dhahabu, anachimba anakwenda kuuza anakotaka, yeye mwenyewe anachimba anauza anakotaka, angefika pahala akasema haya machimbo ya hapa Mwanza hapana, ningepata machimbo mengine ya Tanzanite, ningepata kama kule Arusha machimbo mengine kama haya. Ndio mwanadamu alivyoumbwa. Mwenye gari mbili atadhulumu kwa kutaka awe na gari nne, kwa sababu fulani ana gari nne. Mwenye nyumba mbili anaona hapana, mimi bila kuwa na nyumba mtaa mzima haiwezekani, lazima nidhulumu. Ndio mwanadamu. Usipoizuia nafsi namna hiyo utakwenda mbele ya Allah ukiwa ni kafiri. Anasema we, matamanio ya dunia hayaishi, kila unachopata. Watu mnaandika barua twende kwa bosi, mara tuongeze mshahara. Ulikuwa mpata 100,000 unaongeza na nusu. Ukikaa siku nne unaona hii laki na nusu zingelikuwa 200,000 hapa, zingejaribu kuweka mambo vizuri. Ulikuwa na laki umeongezwa na nusu, zingelikuwa 200,000. Ukipata tano, mwenye tano yuko anawaza zingelikuwa saba. Mwenye saba anawaza hii ingelikuwa ni milioni, hii ingenisaidia. Wakati unawaza hilo na umri unakwisha, unakwenda kuingia kaburini. Hayo ndio maisha ya dunia, sio ya kuendekeza. Muogope Mwenyezi Mungu. Kisha akasema wala yamla ufahu bin adam illa turab, wala mdomo wa mwanadamu na tumbo lake huwa havishibi isipokuwa udongo. Allahumma flana idha sirna ila masaru ilayhi, Mungu atusamehe tukienda kwenda wenzetu. Mdomo wa mwanadamu na tumbo lake havishibi isipokuwa udongo. Wayatubu Allah ala man tab, Mungu anamsamehe mtakaye. Turejeeni kwa Mwenyezi Mungu ndugu zangu, hii dunia si yetu. Hicho ulichokipata ridhika nacho hicho. Uislamu hukatazi kutafuta, tafuta katika misingi ambayo Mungu atakuridhia. Unatafuta mali ambazo utabaki nazo, unakufa, wanabaki wanarithi watoto, unakwenda kuungua bure bure tu. Itakusaidia nini? Na nani ana fahari katika hii dunia alikuwa mzuri kama Yusufu? Mpaka wewe ujioni huwezi kubadilika. Ni nani? Wewe ni nani huwezi kubadilika? Wewe ni nani utakuwa unaambiwa kila khutba huwezi kuacha zinaa, huwezi kuacha ulevi, huwezi kuacha dhuluma? Wewe ni nani huwezi kuacha dhuluma? Wewe ni nani? Wewe ni nani kwani? Wewe ni kitu gani? Wewe ni nini kwani? Mpaka huwezi kubadilika. Kwa nini huwezi kubadilika? Huna haja ya kukosa kubadilika. Lazima ubadilike. Rabbana akhrijna minha fa in udna fa inna zalimin. Mungu tutoe ya Rabbi, tukirudi utuchome. Watu wako motoni wanalia. Fa in udna fa inna zalimin, tukirudi kufanya maasi basi hiyo si ni madhalim. Mungu asema ikhsau fiha wala tukallimun, kaeni kimya msinisemeze. Nyie mlipewa muda, mpewa muda wa kurejea kwa Allah, lakini mliona ni michezo. Wala takumu aqsamtum ma lakum min zawal, si nyie mliapa kwa mtaondoka duniani, mkawa mnatengeneza miradi ya dunia, akhira hampataki. Mnashughulika na mambo ya dunia, wengine wasiokuwa Waislamu wakifanya mambo yao na nyie mnaingia mnafanya humo humo. Ma lakum min zawal. Tena sema wasakantum fi masakini alladhina zalamu anfusahum watabayyana lakum kaifa fa'alna bihim wadarabna lakum al-amthal. Tena mkaishi katika miji na majumba ya watu waliodhulumu nafsi zao, tukawaadhibu, mkaona wanavyokufa watu na nyie mnaona, lakini nyie hamtaki kubadilika. Wadarabna lakum al-amthal. Mungu asema tunakupigieni mifano, rejeeni kwa Mwenyezi Mungu. Waumini ni wenye akili, msio kama makafiri. Wasallu ala nabiyikum al-karim faqad amarakum Allah ta'ala haythu qala Allahu malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم ارض عن الخلفاء الراشدين الذين قضوا بالحق وكانوا به يعدلون، وعلى جميع أصحاب رسول الله من المهاجرين والأنصار رضوان الله تعالى أجمعين إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم انصر إخواننا في مصر، وانصر إخواننا في صوماليا، وانصره في اليمن. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، تب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور. يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك، يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وأعظائم مغفرتك وغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم والفوز بالجنة والنجاة من النار يا أرحم الراحمين. وصلى سيدنا محمد والآل محمد عدد خلقه ورضا نفسك وزينة عرشك ومداد كلماتك. فسبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.